Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Mamlaka ya Kiev ipo kwenye harakati za kujaribu kuondoa orodha kubwa ya maadui wa Ukraine. Zakhar Prilepin, kanali na luteni kanali wa walinzi wa kitaifa wa Urusi, mwanaharakati wa kisiasa na mwandishi, anasema akitoa maoni yake juu ya tukio hilo na gari la afisa wa Urusi. Hapo awali maafisa wa sheria walisema kwamba waathiriwa katika tukio la kulipuliwa kwa gari la Toyota Land Cruiser SUV kaskazini mwa Moscow walitambuliwa kuwa ni Andrei Torgashov, askari ambaye alishiriki kwenye operesheni maalum ya kijeshi na mkewe. Prilepin aliongeza kuwa Kiev, mamlaka ya Ukraine, haijali mazungumzo yoyote ya amani inayoweza kutokea. Vile vile jeshi la Ukraine lilifyatua zaidi ya makombora 50 na kuharibu droni 20 za anga katika eneo la mpakani la Belgorod katika muda wa saa 24 zilizopita. Governor Vyacheslav Gladkov amesema kwenye chaneli yake Telegram siku ya Jumatano. Vile vile jeshi la Ukraine lilifyatua zaidi ya makombora 50 na kurusha droni 20 zisizo na rubani katika eneo la mpakani la Belgorod kwenye muda wa saa 24 zilizopita. Governor Vyacheslav Gladkov anasema kwenye chaneli yake Telegram siku ya Jumatano. Namnukuu, katika wilaya ya mijini ya Shebekinsky, silaha 15 ziliweza kufyatuliwa katika mashambulizi 6 dhidi ya mji wa Shebekino, makazi ya Krasnoe na Shamino, vijiji vya Arkhangelskoye, Murom, Novaya Tavolzhanka na mashamba ya Marino, Balk na Pankov, pamoja na droni 7 ambazo mbili zilidunguliwa na mifumo ya ulinzi wa anga. Katika wilaya ya mijini ya Shebekinsky, mashambulizi ya Ukraine yaliharibu nyumba 3 za kibinafsi, magari matatu, jengo lisilo la makazi, trekta na njia ya kusambaza umeme. Katika wilaya ya Belgorodsky, jeshi la Ukraine lilishambulia jamii 7 kwa makombora 5 na droni 3. Vile vile nikikutoa kwenye uwanja wa kivita, nikwambie taarifa ya waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmitry Kuleba kuhusu utayarifu wa Kiev kwa mazungumzo na Moscow inalingana na msimamo wa Kremlin, lakini ufafanuzi zaidi unahitajika. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov anasema. Hapo awali Kuleba alisema kwenye mkutano na mwanadiplomasia mkuu wa China Wang Yi kwamba Ukraine ilikuwa inafanya maandalizi ya mazungumzo na Urusi. Kulingana na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine, mazungumzo yanahitaji kuwa ya busara, ya msingi na yenye lengo la kufikia amani ya haki na ya kudumu. Anasema, sote tumejifunza kutokana na taarifa kutoka Beijing kwamba alitoa kauli hiyo katika mkutano wa Bwana Wang Yi. Mtu anaweza kusema kwamba ujumbe wenyewe unaendana na msimamo wetu. Unajua, Urusi haijawahi kukataa mazungumzo, kubaki wazi kwa mchakato wa mazungumzo. Hata hivyo, maelezo ni muhimu hapa na hatuyajui bado. Mwisho wa kumnukuu. Nikikupeleka tena kwenye uwanja wa kivita, vikosi vya Urusi vilishambulia maeneo ya Neonaz, Kraken na Aidar karibu na Kharkov kaskazini mashariki mwa Ukraine. Mwakilishi wa upinzani wa chini chini unaoiunga mkono Urusi Sergei Lebedev anasema, nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, katibu wa jimbo la Vatican Kardinali Pietro Parolin anaamini kwamba mzozo wa Ukraine bado haujatatuliwa na kwamba fomula ya amani inayopendekezwa na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky haitoshi. Kardinali huyo anasema Jumatano kwenye mahojiano na gazeti la kila siku la Italia Avvenire. Kardinali Parolin alifanya ziara nchini Ukraine mapema wiki hii kwa mara ya kwanza tangu Februari 2022 na kufanya mikutano mbalimbali na viongozi wa ngazi za juu wa serikali ya Ukraine akiwemo na Rais Volodymyr Zelensky. Inaonekana kwangu kwamba bado tuko mbali na utatuzi wa mzozo, alisema. Tuna pendekezo la amani la Rais Zelensky ambalo Holy See liliunga mkono mara moja, haswa katika nyanja ya masuala ya kibinadamu. Inawakilisha jaribio la kutafuta amani, ingawa ina mapungufu kwa maana ya kutoihusisha Urusi. Mpango huu unaweza kusaidia lakini hautoshi, aliendelea. Natumai fomula zingine zinaweza kupatikana ili kufungua njia kwa mazungumzo. Katibu wa jimbo la Holy See pia alisema kwamba matamshi yapo awali ya kiongozi wa Ukraine kuhusu nia kuialika Moscow kwenye mkutano ujao wa amani ni ishara nzuri. Kulingana na Kardinali Parolin, diplomasia hadi sasa imeshindwa kutoa suluhu. Alibainisha kuwa juhudi za kidiplomasia zinahitaji usawa fulani, ambayo ina maana ya kutochukua msimamo mkali wa mmoja dhidi ya mwingine. Vile vile, mwanadiplomasia mkuu wa Ukraine Dmitry Kuleba amemwambia mwenzake wa China Wang Yi kwamba Kiev iko tayari kufanya mazungumzo na Moscow chini ya masharti yanayofaa.
Wizara ya mambo ya nje ya Ukraine imesema kwenye taarifa yao. Dmytro Kuleba alifafanua msimamo wa Ukraine kwamba iko tayari kushiriki kwenye mchakato wa mazungumzo na Urusi kwa wakati ufaao, mradi Urusi iko tayari kufanya mazungumzo kwa nia njema, ilisema taarifa hiyo. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine alidai kuwa Urusi kwa sasa haionyeshi dalili ya utayari huo. Wizara ya mambo ya nje ya Ukraine pia ilibainisha kuwa njia za kutatua mzozo huo zilikuwa lengo la mazungumzo ya Kuleba na Wang Yi, huku mwanadiplomasia mkuu wa Kiukraine akisisitiza haja ya kumaliza mzozo huo, kurejesha amani na kuharakisha ujenzi wa serikali. Pande pia zilibadilishana maoni juu ya hali ya sasa na matarajio ya maendeleo ya uhusiano wa nchi mbili na pia juu ya masuala ya kimataifa, iliongeza taarifa hiyo. Mamlaka ya Urusi imesisitiza mara kwa mara utayari wa nchi hiyo kufanya mazungumzo na Ukraine juu ya kusuluhisha mzozo huo. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Tukiendelea kutizama ziara ya Kuleba huko kwenye taifa la China, waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi amemwambia mwenzake wa Ukraine Dmytro Kuleba wakati wa mkutano wao huko Guangzhou kwamba Beijing na Kiev zinafungamana kihistoria na uhusiano wa kirafiki. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Mao Ning anasema kwenye mkutano huo. Wang Yi alikumbusha kuwa China na Ukraine zilianzisha ushirikiano wa kimkakati zaidi ya miaka 10 iliyopita. Beijing na Kiev zinaonyesha kuheshimiana, kuchukuliana kama sawa na kuendelea kuendeleza ushirikiano wenye manufaa, alisema Wang Yi. Kuleba yuko ziarani nchini China mnamo Julai 23, atamaliza Julai 26 kwa mwaliko wa Wang Yi. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba anasema kwenye mkutano na mwanadiplomasia mkuu wa China Wang Yi mjini Guangzhou kwamba Kiev inajiandaa kwa mazungumzo na Urusi, kwa mujibu wa msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Mao Ning. Ukraine iko tayari kushiriki katika mazungumzo na Urusi na inafanya maandalizi kwa ajili hiyo, Mao alisema. Kulingana na waziri wa mambo ya nje wa Ukraine, mazungumzo yanapaswa kuwa ya busara, ya msingi na yenye lengo la kufikia amani na ya haki ya kudumu. Kuleba alisema kuwa Ukraine ilithamini sana jukumu amilifu na la maana la China katika kuwezesha amani na kudumisha utulivu wa kimataifa. Kiev inathamini sana maoni ya Beijing na imechunguza mpango wa China na Brazil unaolenga kutafuta suluhu la kisiasa kwa mzozo huo. Mwanadiplomasia huyo mkuu wa Ukraine alisema na kubainisha kuwa China ni nchi kubwa na kuongeza kuwa Ukraine na China ni washirika muhimu wa kiuchumi na kimkakati wa kibiashara. Lakini katika ziara hiyo ya waziri huyo mambo ya nje wa taifa la China, Beijing imemwambia iko tayari kuongeza uagizaji wa chakula kutoka Ukraine, na hiyo ni kauli ya waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi akizungumza na mwenzake wa Ukraine Dmytro Kuleba kwenye mkutano huko Guangzhou. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya China Mao Ning alisema, namnukuu Wang Yi, China itaendelea kupanua uagizaji wa chakula kutoka Ukraine na kusaidia kwa pamoja uaminifu wa minyororo ya usambazaji na usalama wa chakula wa kimataifa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Wang Yi amemwambia mwenzake wa Ukraine katika mkutano uliofanyika kwenye mji wa Guangzhou nchini China kwamba Beijing itaendelea kutoa misaada ya kibinadamu kwa Kiev. China ina wasiwasi kuhusu hali ya kibinadamu nchini Ukraine na itaendelea kuipatia misaada ya kibinadamu, msemaji huyo alisema. Vile vile vikosi vya Kiev vinakabiliwa na hali ngumu sana kwenye maeneo mengi ya mapigano. Kamanda mkuu wa vikosi vya jeshi la Ukraine Alexander Syrskyi anasema kwenye mahojiano na The Guardian. Kulingana na jarida hilo, Syrskyi alikiri kwamba mambo yalikuwa magumu sana. Kulingana na yeye, askari wa Urusi wanashambulia nafasi za Kiukraine katika pande nyingi. Syrskyi aliongeza kuwa kutafuta njia ya kutoka kwenye hali hiyo kunategemea wanajeshi wa Ukraine. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Vile vile mkuu huyo wa majeshi hajaishia hapo, anasema tena kwamba vikosi vya Urusi vina faida mara mbili au tatu zaidi ya jeshi la Ukraine katika vifaa vya kijeshi. Adui ana faida kubwa katika nguvu na rasilimali, alisema kwenye mahojiano na The Guardian. Linapokuja suala la vifaa, kuna uwiano wa 1:2 au 1:3 kwa niaba yao, Syrskyi alielezea. Kulingana na yeye, tangu 2022 idadi ya mizinga ya Kirusi imeongezeka mara mbili, wakati mifumo ya ufundi imeongezeka mara tatu. Pia alibainisha kuwa Urusi ina usafiri bora wa anga na nguvu sana, ulinzi wa anga ambao unafanya askari wa Ukraine kuzidi kugeukia matumizi ya drone. Haya, nikikupeleka kwenye uwanja wa kivita kwa uchache upate nafasi ya kufahamu yaliyoendelea kujiri huko.
Kikosi cha vita cha Urusi kaskazini kilivishambulia vikosi vitano vya jeshi la Ukraine na kusababisha wanajeshi wa adui kupoteza hadi watu 140 kwenye eneo la Kharkov, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa ya kila siku ya operesheni hiyo maalum ya kijeshi. Shukrani kwa Babe Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.